Ukisoma Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Hakikisha uko connected, usiruhusu distractions.
Amen.
Usiruhusu distractions.
Amina.
Mithali 23:7 anasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Ukisoma hili neno kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema as he thinks, kama afikirivyo, kama awazavyo ndivyo alivyo.
Alivyo.
Haleluya.
Amen.
Maana yake hivyo ulivyo wewe ni matokeo ya mawazo yako.
Yangu.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukitaka kumbadilisha mtu inabidi tuanze kwanza kubadilisha mawazo yake.
Yake.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema mfanywe upya nia zenu. Hilo neno nia ni mind. Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kazi ya neno ni kutufanya upya, ni kutubadilisha kwenye mind, kwenye mawazo yetu, kwenye fikra.
Amen. Amina.
Hiyo ni kazi mojawapo kubwa ya nini? Ya neno. Sasa ukirudi pale kwenye Mathayo sura ya 12, kuna pointi ya msingi pale, anasema hivi. Mathayo sura ya 12, Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti utambulikana. Mathayo 12:33 na 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Amen. Mabaya.
Maana yake kama mtu ndani fikra zake ni mbaya, lazima huku nje pia atakuwa mbaya.
Amen.
Kwa tukitaka kumbadilisha mtu, hatuwezi tukaanzia huku nje, inabidi tuanzie wapi? Ndani.
Ndani.
Ukitaka wewe ubadilike, inabidi tuanze kubadilisha kwanza wapi? Kwenye mawazo yako, namna yako ya kufikiri.
Ndani. Amen. Amen.
Hivyo watu wa Mungu, naelewa kwamba mawazo yako yako hivi. Kila mtu mazingira yake huwa yana influence kufikiri kwake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani mazingira ulionayo wewe. Kwa mfano, kama sasa hivi huna hela, hata mawazo yako yanaanza kuwaza una hela.
Hela.
Kama huna kazi, na mawazo yako yanakuwa unajiwaza wewe una nini?
Sina kazi.
Ukienda hospitali daktari akakwambia una HIV. Unajua nyewe mwelewe mawazo yalivyo. Mawazo sio mchezo. Ndio utajijua waga unawaza au hauwazi. Yaani mazingira yanayotuzunguka. Watu ukipita mahali ukasikia watu wanasema corona imerudi, ndugu, ndugu. Yaani utajikuta kuna mawazo yameanza kukudominate ambayo hayakuwepo kabisa. Kwa hiyo mazingira ya nje huwa kazi yake ni kututengenezea namna ya kufikiri, namna ya kuwaza.
Amina.
Na niwaambieni hivi vitu nimevitafakari. Ngoja nitoe mfano. Ule mtaa tunaokaa mimi na mke wangu, tumeshawafuatilia watu wa lile eneo, kuwaza kwao kunafanana. Yaani unaona kabisa utajua watu wanawaza vipi kwa kuangalia matendo yao na maneno. Hivyo ni vitu vivi vinavyolivii kwamba huyu mtu mawazo yake yako hivi. Haleluya.
Amen.
Matendo yake na maneno.
Yake.
Kwa sababu kama Biblia inasema kinywa cha mtu kinanena yanayoujaza moyo. Kwa hiyo ukiwaza sana magonjwa, automatic utaanza kuongea nini?
Wake.
Magonjwa.
Magonjwa.
Ila ukiwaza kwa kupigwa kwake nimepona, automatic utaanza kuongea mimi ni mzima.
Amen.
Ukiwaza kutokuwa na hela, utaanza kuongea maisha ni magumu.
Ila ukiwaza Bwana atanijaza kila ninachokihitaji, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa, wewe utakuwa unaongea Mungu yuko pamoja na mimi, hata nipungukia wala hata niacha. Watu wawili waseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapo ni kwenye mawazo na kufundisha unatembeaje kwenye wazo la Mungu, kwa sababu sisi wanadamu tuna uwezo wa kuwaza. Mungu ana mawazo yake, shetani naye ana mawazo yake.
Yake.
Ukishindwa kutembea kwenye wazo la Mungu, utajikuta unatembea kwenye wazo la shetani. Na hapo ndio tutapashughulikie na tutafanya maombi. Hey my God.
Amina.
Naomba yani ukae mkao. Yaani kaa mkao.
Amen.
Ulishaenda mahali mko watu 10, afu akaweka sinia la wali. Na wewe ulijua labda mtakuwa watano. Ila ghafla unashangaa wanaongezeka. Unajua pale ule muda wa kupakua kuna watu waga wanakuja, sio wanatokeaga wapi wale. Sasa pale unakaa mkao. Kwanza unapiga hesabu, nianze na nyama au wali? Yaani unakuwa yani akili inakuwa inazunguka. Wanamwambia mmoja aombe. Wakichagua kuomba unakataa, unasema naweza nikawa naomba. Nikashtukia. Ile nakuja kusema amen. Aisee kuna watu wana matonge. Haleluya. Yaani unajua hivi. Yaani unasema hivi mimi mbona yaani wewe ulipiga tu mawili. Lakini kuna mtu yani amepiga kama manne, afu ni ya nguvu. Afu kuna lile la kumalizia, yani unashangaa ashamaliza afu yeye bado analo. Sisi tuliosoma zile olevo, haleluya. Kuna zile olevo ambayo hiyo siku chakula kilikuwa ni kidogo, alafu yule kiongozi wa jikoni anaweka wali kwenye lidishi fulani, anapiga maharage juu, yani maharage yanachotoka na jagi, anapiga pa. Alafu anaita watu kama watatu, anawaambia hiyo hapo chukueni. Mimi nakwambia hivi, waga alifiki chini. Yaani lile dish kabla haijafika chini, yani watu, alafu wakishamaliza kupiga unaona kuna mwingine amebaki. Na ni tonge la bwana nikatie hapo kidogo. Anakwambia mjinga. Mtoka. Au anakwambia mwenyewe nina huu utu. Mpaka anasema jamaa mbona alipiga mengi? Sasa kipengele cha leo naomba kila mtu yani ukae. Haleluya.
Amen.
Ujiweke vizuri, yani upige lile tonge la maana ili uondoke na kitu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jamani, hivi ndivyo tunavyotoka Misri kuingia Kanaani. Hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Kanaani waga wanaingia wachache. Misri wanatoka wengi, Kanaani wanaingia alafu wengine waga wanazaliwia huko huko Kanaani.
Amen. Wachache.
Kwa hiyo wengine watazaliwa, tumeshaingia wapi?
Kanani.
Kanaani. Haleluya. Ule mpaka ule waga sio mwepesi. Sasa nisikilize.
Amen.
Ule mtambo tunakaa na mke wangu tushawafuatilia, unaona watu mawazo yao yanafanana. Hivi watu wa Mungu mnajua kuna siku nilianza kufuatilia nikagundua kwamba kwa mfano nchi yetu ya Tanzania, haleluya.
Amen.
Unajua sisi tunalaumu Mungu sana viongozi.
Kweli.
Marais, mawaziri, maspika, wabunge, tunawalaumu sana, haleluya.
Kweli kabisa. Amen.
Ila mimi niwaambieni, fuatilia familia za Watanzania moja moja, utagundua tabia ile ile. Nawaambia ukweli. Mimi si nimefuatilia. Hivi mbona huyu baba wa familia, baba tu wa familia ni fisadi. Baba wa nani?
Kwa familia
Mama wa familia ni fisadi. Yaani unaona mfumo ule ule. Maana yake kama mtu kwenye familia yake kuna tabia anayo, siku tukimpa uongozi atafanya tabia gani?
hiyo hiyo.
Ile ile. Ni ile. Yaani nikwambieni, mazingira waga, kuna roho zinakuaga kwenye maeneo zinatengeneza aina fulani ya fikra. Watu wawaze kwa namna fulani.
Amen.
Yaani watu wanakuwa na mawazo ya aina fulani, mawazo ya aina fulani, mawazo ya aina fulani, mawazo ya aina fulani. Sasa ukitaka ubadilishe hao watu, lazima kwanza uwabadilishe mawazo yao. Hivi watu mnaelewa kwamba ikitokea sasa hivi tukahamisha Watanzania wote, yaani tukatoa visa, Watanzania wote wakafanya nini? Tukaondoka. Tukapelekwa USA. Haleluya. Alafu vile vile ilivyo. Alafu ukachukua wananchi wa USA wakaletwa wapi? Tanzania. Baada ya miaka 10 USA inaweza ikafanana na wapi?
Na Tanzania.
Sasa mnajua yale magorofa yalibomokaje? Haleluya.
Amen.
Barabara ziliharibika. Wamepewa watu ambao mawazo yao. Hivi tuko pamoja na mtu fulani.
Amen.
Kuna watu tukiwapa nchi hapa hapa ilipo, mawazo yao yanaleta mabadiliko.
Amen.
Amisha watu wa Morogoro wapeleke Arusha. Chukua watu wa Arusha walete Morogoro. Utashangaa.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana ukikaa kwenye eneo kuwa makini, unaweza ukajikuta unaanza kuwaza kama wao na hutajielewa, utajiona uko sawa, kwa sababu mazingira waga yana tabia. Hivi leo kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kama unafanya biashara, usipokuwa makini utaanza kuwaza kama wafanyabiashara wenzako.
Amen.
Ulikuwaga ukopi, ila kwa sababu wote unaofanya nao biashara wanakopa kopa, unaanza kufanya nini?
Kukopa.
Kopa. Kuna wakati waga naongeaga na mke wangu namwambia, hivi nyewe mnafikiri kwa nini ndoa za siku hizi zina shida? Wewe tengeneza marafiki ambao wote kwenye ndoa zao wanafanya nini? Wana shida.
Shida.
Wala hata ukemee vipi, na leo nitakuonyesha.
Amen.
Tengeneza tu marafiki. Wanaume wengi kuna vitu wanavileta kwenye ndoa zao kwa sababu marafiki zao wanaokaa nao wote wana ile tabia.
Amen.
Kwa hiyo ni akishakaa nao, afu mawazo yalivyo ya ajabu. Unajua ukikaa na mtu mwenye wazo fulani hata kama hajaliongea linaweza likahamia kwako.
Kabisa.
Mawazo ni spirit. Mawazo ni roho. Mawazo ni nini?
Ni roho.
Yaani ukikaa na mimi kuna mawazo yanaweza yakatoka kwangu yakahamia kwako.
Amen.
Ukajikuta baada ya muda unaanza kuwaza kama mimi. Ndio maana watu wakifungaga ndoa wakawa wanapendana, unaanza kuona wanawaza, yani mawazo yao mimi waga nasikilizaga watumishi. Nasema hivi, na maana yule mtumishi pale mke wake naye ameshindwa kumsaidia kwamba mume wangu hapo nakosa. Hilo unakuja kugundua hata na mke wake anawaza hivyo hivyo hivyo.
Hivyo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mazingira waga yanatengeneza namna yetu ya kufanya nini? Ya kufikiri.
Kiri.
Kuna kamstari naomba nikaweke.
Ndio.
Usipoweka huu mstari. Haleluya.
Amen.
Amen.
Jumapili niliponya ndoa. Haleluya.
Amina.
Tutawatafuta walikoenda. Yaani sasa hivi hatukuachia. Haleluya.
Amen.
Hem, fungua Tito. Tito sura ya 2 mstari wa 3. Nani anisomee?
Mstari wa 3, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishayo mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Ndio. Mstari wa 4. Ndio. Haleluya.
Amen.
Kienda mstari wa 5 anasema na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Anasema wanawake wale wazee wawape akili wanawake vijana, ili wawapende waume zao, wawapende watoto wao, wawe wenye kiasi, wawe safi, wafanye kazi nyumbani kwao, wawe wema, wawatii waume wao, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Ndio.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hii inaletwa na wanawake wale wakubwa, wale wazee. Anasema ndio wawape akili wanawake vijana.
Amen.
Maana yake wahamishe mawazo. Unapoona tunaongelea mambo ya akili, ni mambo ya mawazo. Ndio maana kuna watu wananena kwa lugha zote, lakini ndoa waga zinawashinda. Kwa sababu nani anayekushauri wewe kwenye mambo ya ndoa? Yaani wewe eti siku hizi mtu changamoto ya ndoa anaenda ku Google, unaingia Instagram. Haleluya. Tupo kizazi ambacho watu hawapendi mentorship. Nimefundisha hapa Jumapili juu ya unyenyekevu. Kila mtu anataka ajiongoze, hutaki kuwa disciplined. Yaani siku hizi hatuna wale watu ambao ana mtu ambaye huwa akisema hiki usifanye afanye. Watu wanajifanyia wanachokitaka. Ndio maana changamoto zinaongezeka. Alafu siku unapozidi kukua, kuna umri ukiufikia ndio unakuja kugundua kile kipindi ulikosea. Unakuja kugundua kumbe yule mwanaume alikuwa ni mzuri. Sasa ulishakosea. Sasa unahitaji upate mtu ambaye ameshafikia hivyo viwango. Yaani maana ya ushauri waga ni hivi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu mmeondoka. Mmepoa? Hapa mpataki. Watu wawili waseme amen.
Tunapataka. Amen.
Ushauri maana yake ni hii. Maana yake unakaa na mtu ambaye hichi unachokipitia wewe leo, yeye amekipitia miaka 10 iliyopita.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nilikuwa naongea na dada mmoja nikamwambia hivi, huwezi ukamuita mtu mentor ambaye Hajapitia mapito ambayo unayapitia leo, hawezi kuwa mentor huyo.
Amina. Amen.
Yaani mimi siwezi nikawa mentor wako wewe mshirika wangu kama unayoyapitia mimi sijui kuyapitia. Kwa hiyo ili Mungu anifanye niwe mentor wako wewe, niweze kukumenta kiroho, kimwili, lazima nipitie mambo. Kwa hiyo ukiwa unapitia jambo leo, nakwambia hapo aga tunafanya hivi, hapo aga tunashukuru, hatulalamiki, hapo aga tunaenda kunyenyekea, watafute wazazi wako, rudi.
Amen. Amen.
Alafu mentor kila unachokipitia naye anakuambia mimi niwahi kupitia kama hiki, ila hapo nilifanya hivi.
Amen.
Ndio maana Mungu akiwa anaandaa mentor anaruhusu upitie every kind, ili watu wanapokuwa wanakuja unawaambia hapo na mimi nilipitia, nilifanyaga hivi.
Amen.
Watu wale waseme amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa hapa anasema wanawake wazee wawape akili wanawake vijana, wawabadilishie mawazo yale walionayo, wawape mawazo mapya.
Amina.
Sasa hivi tutaona kila ndoa sasa hivi na changamoto, ila wewe uliza, huwezi ukaenda kwa mtu ambaye wewe umefunga ndoa 2020, yeye amefunga ndoa 2025, ndiye anaenda kukushauri. Atakushauri nini huyo? Haiwezekani. Nisikilizeni watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani wewe umekaa kwenye ndoa miaka 10, unaenda kuomba ushauri kwa mtu aliyekaa miaka hii miwili.
Amina. Miwili.
Haiwezi, hicho kitu hakipo. Hamnaga hiyo issue. No. Labda Mungu awe amempa neema ya hekima kama ya prophet. Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu ametupa hekima. Daudi anasema nina akili kuliko wakufunzi wangu. Yaani unakuwa na hekima kuliko umri wako. Mtu mmoja aseme amen. Hiyo amen ni dhaifu, sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Ila hii ni kwa wachache. Na hiyo ni neema pia. Haleluya.
Amen.